Ladies and gentlemen, kwa wale ambao wametoka 001 Mombasa ama pwani kwa ujumla, sina ugumu sana kuwaelezea hichi ni chombo gani, yani ino feri ambayo kazi yake ni kuvukisha watu ambao wanatafuta maokoto kila uchao kutoka sehemu za Likoni mpaka mjini ndani ya Mombasa, that is 001 that is. Na hapa bana, hichi ni kisa ambacho kimefanyika leo tarehe 20 ambao ni Wednesday pale ndani ya Mombasa, ambapo ni feri ambapo kuna kijana mmoja ambaye alikuwa yataka kujirusha. Si kwamba alikuwa yataka kujirusha, alijirusha, na ile before ajirushe alikuwa kama yatania watu, ile yoonyesha kwamba mimi nataka kujirusha, in a way that hakuna mtu ambaye alikuwa yuko tayari akiona huyu kijana akipoteza maisha yake. Hivyo basi walijaribu kwa nguvu zao zote walizokuwa nazo ili kuweza kusaidia maisha ya huyu kijana, kwa sababu wengi ambao wanajua feri, feri ina deep sea ama feri yani ni ile ina maji mengi, in a way that mtu yoyote ambaye atajirusha pale, ambaye atakuwa hajui kuogelea na asipate msaada wa mapema ama wa haraka, basi automatically utajuazi kabisa maisha yake yatakuwa hatarini, ama kuna uwezekano mkubwa asilimia 99.9 ya kwamba atapoteza maisha yake endapo atakuwa hajui kuogelea. Lakini sasa kijana huyu alipokuwa yataka kujirusha, watu ambao walikuwa wanataka kujaribu kumsaidia ili waokoe maisha yake, kwa sababu akiangalia ni kijana mwenye umri mdogo na hawajajua kisa chake na sababu yake ambayo kwa nini yotaka kujirusha, na hawajajua endapo huyu kijana anajua kuogelea ama hajui kuogelea, that is kuswim, yani kwa wale ambao wanafahamu. Sasa tatizo kubwa ni kwamba waliokuwa wanataka kumwokoa pale ambapo walikuwa wanataka kujirusha waliweza kumshika miguu instead wamshike mikono, na hakuna venye wangeweza kumshika mikono kwa sababu ya pale mahali ambapo alikuwa ameshika pasingeweza kivyovyote mtu kufika na kumshika mkono. Sasa kijana alijirusha, na alipojirusha, baadhi ya watu waliweza kumrushia float. Float ni yale maboya tunayoyaita yale maboya ambayo yanasaidia mtu kuolea juu juu ya maji, na aliporushiwa yale maboya aliweza kuyakamata na boti likaja likaweza kumwokoa kutoka pale ambapo alikuwa yuko na akasaidiwa kutoka, na hivyo ndo maisha yake ambavyo yalisaidika. Hakuweza kukata roho kwa sababu ni wazi dhahiri ya kwamba alikuwa yaweza kuswim. Hivyo basi alipopewa zile floaters akazidi kujisaidia na akaendelea kupiga maji ili ajiokoe maisha yake. Sasa bwana, leo nimekuja hapa ili tuweze kuongelelea hino depression ama hichi kisa. Kiukweli kabisa mimi nilipotumwa hino video na nikaambiwa bana, KG, ni kisa ambacho kimetokea leo hichi ndani ya feri. Mwanzo niliangalia video na huzuni kubwa sana, ambapo venye ilikuwa inaendelea niliangalia na huzuni kubwa sana, na nikaanza kumfikiria na nikaanza ile ya kwamba namuhurumia huyu kijana, lakini mwisho wa siku nilipoona amejiangusha nikapiga ile ya subhanallah, but sasa nikaona yapiga maji in a way that yogelea ya swim, kumaanisha yajua kuogelea, na kama kweli yeye kabisa alikuwa anataka kujiua hasingetaka kuogelea. Sijui kama umeelewa point yangu. Kama kweli anataka kujirusha ili ajiue, kwa nini apige maji ili ajiokoe? That is one. Second, wale watu waliomrushia float, walimrushia yale maboya ili aweze kujiokoa, kujinusurisha kifo chake, ili asiweze kukatika roho kwa njia kama ile. Hivyo basi wakamrushia mafloaters ili aweze kujisaidia. Hivyo hivyo aliporushiwa mafloaters, napo pia alitumia yale maflota ili kujikinga, ili asiweze kuolea ama asiweze kubebwa na maji akafariki. Sasa kisa kikubwa ama point yangu kubwa ambayo inakuja hapa ni kwa nini watu wanataka ama watu ambao wanataka kujiua wakifika level ambao wanajuazi kabisa hapa roho yangu mimi yakatika, ama hapa mimi namuona malaika wa Israeli, yaani yajuazi kabisa hapa mimi sitoboi. Kwa nini huwa yana lazima ya kujitetea ama kwa nini huwa anataka kujitetea ili aweze kuepuka na kile kifo ama ule mauti ambao mwenyewe alikuwa yataka kujiua, akiona kabisa ataka kujiua? Ni kwa nini? That is a big question to you guys. Ni kwa nini ambapo mtu akitaka kujiua Kwa either kumeza sumu ama kula sumu, that is, ama kujirusha baharini ama kujifunga kamba. Utaona watu kama hawa, endapo mtu anajifunga kamba na akiona kabisa ile kamba imemshika, ataka kujimaliza ama hata ndo kifo kinakuja hivi, akiangalia hivi, ataka kujisaidia na nguvu ile, wamwone ang'ang'ane ashike ile kamba ili aweze kusaidika ili yule mauti usimfike. Ama ukiona mtu anajirusha baharini hataki kuolea, abebwe na maji, tunamwona apiga maji ang'ang'ane kabisa ya kwamba afanye nini, aokole, yani ajiokoe kwenye ile mauti ili asikufe kwenye kile kisa. Ama ukiona mtu ambaye, yani ukiona mtu ambaye ataka anania na madhumuni kabisa ataka kujua endapo atafika kwenye ile climax ile ya kwamba yajua kabisa hapa sitoboi, ana ile hadhi ya kwamba ana lazima yani ajisaidie ili asiweze kufariki. So guys, hiyo ni kitu ambacho kimenifanya nikasoma ya kwamba kiukweli kabisa sidhani kwenye hino dunia kama kuna mtu ambaye anaweza chukua akili yake timamu kabisa na kutaka kujiua, not unless akili yake imekuwa compromise na vitu tofauti tofauti ambavyo yeye vimemkoroga, na basi si yeye ama sio akili yake ambayo imemtuma ni afanye vile vituko. Huwa kuna kiakili fulani ambayo ni shetani fulani ambaye amemwingia. Na hivyo basi tusipojifundisha kumlaani shetani kwa jambo ambalo linaweza kutokea sisi wenyewe, tutakuja jutia pale mahali ambapo kitu tayari kishatokea na tuwezi tukajisaidia tena wakati tushaona kabisa hapa ishaisha ishaisha. So we have to learn a lesson through this. Yani endapo utakuwa na hasira, but it's not a good time for you to make a decision. Yani endapo utakuwa na hasira, sio wakati mzuri ya wewe kufanya uamuzi wako, kwa sababu uamuzi bora siku zote unafanywa na mtu ambaye ako na akili timamu, na kama akili yako haiko timamu kwa ule muda, endapo utakuwa umelewa ama utakuwa na hasira za kwa sababu umekasirishwa na mtu ama kuna mtu ambaye amekufanyia jambo ambalo limekufanya ukakasirika, hauna amani, ni muhimu sana uketi, utulie, umakinike, uje ufanye uamuzi wako ukiwa uko sahihi kabisa, wakati wajua kabisa huu uamuzi naochukua mimi ndio sahihi. Tujaribu sana kujifundisha kumlani shetani endapo tutakuwa na mawazo ambayo tunajua kabisa haya mawazo sio mawazo, yani try to share your problems to someone else ambao unajua atakusaidia. Don't keep quiet. Usinyamaze wakati unajua unateseka, ama usinyamaze wakati unajua kuna vitu ambavyo vinakukoroga kwa akili yako. Kunyamaza kitu ambacho kinakuzengua kinaweza kufanya wewe ukafanya jambo ambalo utakuja jutia mbeleni, ambapo labda utakuwa ushaharibu tayari. In a way that the same video ambayo tunaona unapata mtu anataka kujiua kwa sababu labda ana hasira fulani ambayo amfanywa na mtu, ameachwa na mapenzi, ameibiwa, amfanywa kitu fulani na kitu kama hiyo, yani kwa zile hasira ama kwa ile majuto ama kwa ile majonzi, maskini anataka ajiue. Sasa akishataka kujiua, akishaona kabisa hii mimi naenda, aanza kujitetea sasa, akili zake timamu zinarudi, ile fuani yake inarudi kabisa. Sasa ujamaa amejirusha kwa bahari. Baada ya kujirusha kwa bahari, akili zake zikarudi, yani ile akapata fahamu sasa, akajifahamu, maji ndo naenda mimi hivi, nitazikwa karibuni hivi. Ikabidi afanye nini? Aanze kujitetea. Baada ya kurushiwa boya ili aweze akakamata boya ili aweze kujitetea, kumaanisha sio akili yake timamu. Laiti ingekuwa akili yake timamu kutaka kujiua, asingetaka kujitetea kivyovyote, angekubali maisha yake yapotee hivyo hivyo. So let's learn from this story. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
Yule
Mbona kutokei watu wagenda?
Ashashikwa pale, atashikwa.
Ah, yu hajasaidiwa wale.
Na nani? Na nani?
Kule.
Atashikwa yule.
Hajapigwa huyo na yuazama.
Ndio huyu. Ndio huyu.
Nani ametoa zile ID za yule jamaa?
Hatujui.
Yule ametoka chini, hajatoka huku juu.
Amepeana huku juu. Kuna mtu amemsaidia.
Ndio huyu, ndio huyu. Ndio yule. Ndio yule.
Atashikwa.
Yule mwenyewe ajua kuogelea.
Ndio yule.
Yule.
Hajui kuogelea, umeona alivyozama pale juu ya viglasi.
Tuwamshike.
Wamtesa bado.
Ameshikwa, ameshikwa.
Yeye mwenyewe hataki kuogelea.
Anchoka maisha yule.
Yule ajui, ile flota ndio imesaidia. Ile ndio imesaidia lakini ajui.
Ajui, akula viglasi.
Ashachoka hata katikati.
Ajui, nakwambia, umeona kula viglasi yeye.